Wafugaji kutoka kaunti ya Kajiado wametakiwa kujihusisha na kilimo cha mimea kama mbinu mbadala kwa ufugaji ili kukabiliana na baa la njaa. Kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, wakazi wa Kajiado wamekumbwa na kiangazi huku idadi kubwa ya mifugo wakiangamia. Faith Chadianya ana maelezo ya kina.
Sehemu kubwa ya kaunti ya Kajiado ni maeneo makavu yanayotegemewa zaidi kwa ufugaji kutokana na ukosefu wa mvua ya kutosha. Ila kwa sasa wafugaji wa kaunti ya Kajiado wametakiwa kujihusisha na kilimo cha mimea kama mbinu mbadala ya uwekezaji.
We are teaching them how it is to farm. And more than that is they are also, our belief is they are also going back home to their own farms and replicating what they are learning here.
Kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, wakazi wa Kajiado wamekumbwa na kiangazi na idadi kubwa ya mifugo kuangamia. Hata hivyo, wadau tofauti wamejitokeza kuwafunza mbinu za kisasa za kilimo cha mimea. Mafunzo hayo yatawezesha kujitegemea hasa wakati wa mvua ya El Nino inatarajiwa.
Kilimo Shuleni is a program that is going to solve the issue of food security. It's going to try and also improve on the retention of students in schools. And in the long run, it's going to be able to change the pastoral communities.
Wafugaji kutoka eneo bunge la Kajiado ya Kati wamenufaika kutokana na mradi wa kilimo shuleni unaowashirikisha walimu, wanafunzi na wazazi kwa kilimo cha kisasa ili kusaidia kutosheleza chakula kwa wanafunzi.
Kuna mvua kubwa ambayo inatarajiwa na tumewaalika wazazi wetu, wamekuja wakalima na sisi, wameelewa namna ya kulima na ukulima bora. So kilimo shuleni tumepanda mahindi, tumepanda maharagwe, tumepanda mboga za kabiji na nyanya na vitunguu na kadhalika.
Wakulima wengi katika eneo hili wametayarisha angalau kipande kidogo cha ardhi kwenye mashamba yao na kupanda mahindi na maharagwe huku wakisubiri mvua. Faith Chandianya, NTV.